Siyaelewi viumbe walio wadogo wenye akili kama hawa. Chungulia viumbe dhaifu, nzige hawana mtawala. Mlinzi hushika kwa mikono yake, huishi pamoja na wafalme. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Mungu wetu tangu zamani, kwa vitu vilivyo vidogo alifanya mambo ya ajabu yaliyoleta ukombozi. Kwa kombeo na jiwe moja, ushindi ukapatikana. Bahari ilitenganishwa kwa fimbo, watu wakavuka nchi kavu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Bwana Yesu mioyoni mwetu, vile vilivyo dhaifu atavitia nguvu. Japo sisi tuwe wadogo na tuwe wadhaifu kweli, msalaba, msalaba, wa thamani kubwa, kama tukimruhusu Mioyoni mwetu, ili vilivyo dhaifu atavitia nguvu.
Moyo wangu unafurahi ninapoona wapendwa mmekuja kumwabudu Mungu wa mbinguni.
My heart is blessed when I see you, beloved, coming to worship the heavenly God.
Ninatambua hapa katikati ya wiki wengine walikuwa wamebanwa na majukumu,
I understand that in the middle of the week, some of you were tied with the responsibilities,
wengine walikuwa wamebanwa na masomo na mitihani darasani.
and some of you are tied with your studies.
Lakini habari njema, kila jioni eneo hili lilikuwa likijaa watu waliokuja kumwabudu Bwana.
But the good news, every evening this place was filled with people who came to worship God.
Na hata wachache ambao hawakupata fursa ya kuja, lakini leo Mungu amewawezesha kuja.
But the few, even though the few that did not get a chance to come, God has blessed them to come today.
Na ninaamini leo Mungu anayo package nyingine ya kuwapatia.
And I believe God has a package for you today.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa Mungu haupunguki.
The message of God is never insufficient.
Hata neno moja utakalosikia leo
Even one word that you listen today,
yaweza kuiponya familia yako.
I can heal your family.
Maana hata yule mwizi msalabani
You know, even the thief on the cross
aliokolewa kwa sentensi moja tu
was saved by one sentence alone.
aliposema, "Ee Bwana, unikumbuke katika ufalme wako,"
When he said, "Oh Lord, remember me in your kingdom."
na pale pale akaokolewa.
And immediately he was saved.
Kwa haijalishi katikati ya wiki ulikuwa umebanwa na majukumu, labda matatizo mengi,
It doesn't matter whether you're tied with a lot of responsibilities,
lakini kwa ujio wako katika sabato ya leo
but by your coming this Sabbath,
bado unaweza ukapata package kwa ajili ya uzima wako.
you're going to get a package for the salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchana huu natamani nilihubiri Injili.
And I want to preach the gospel this afternoon.
Mchana huu sitazungumza habari za familia,
Today, this afternoon, I won't speak about the family issues.
lakini mchana tutapata muda wa kuzungumza kuhusu familia.
But in the afternoon, we'll get an opportunity to speak about families.
Na kama nilivyowaahidi wale waliokuwepo jana,
And like I promised those that were here yesterday,
mchana tutakuwa na kipindi cha mgawanyiko.
and in the afternoon, we are going to have a session of where we're going to be separated.
Vijana watakuwa mahali pao wa kuzungumza habari zao za kifamilia.
The youth will have their place to speak about their things.
Ndoa changa watakaa sehemu yao wakizungumza habari za familia.
And those with young marriages will stay on their place to speak about their issues.
Ndoa kongwe watakuwa mahali pao wakizungumza habari za familia.
And those that have been, those older marriages will also have a place to speak about their issues.
Lakini pia tunatambua mbaraka wa kuwa na single parents ndani ya kanisa. Single parents.
We also have the blessings of having single parents in the church.
Tunatambua uwepo wao na wao watakuwa na darasa lao. Bwana asifiwe.
We recognize their presence and they also have their own group.
Kwa hiyo mchana tutakuwa na muda mzuri wa kuzungumza habari za kujenga umoja wa familia.
So in the afternoon we are going to have an opportunity to speak about the unity, constructive unity of the family.
Lakini baada ya pale tutakuwa na vipindi vingine vya pamoja kuzungumza kuhusu familia.
But after that, you're going to have a session that will bring us together about the family.
Kwa hiyo leo Mungu ameandaa package nyingine kwa ajili ya maisha yetu.
So God has prepared another package for your life today.
Usipange kukosa.
Don't plan to miss.
Bwana asifiwe. Usipange kufanya nini? Kukosa. Lakini pia niwapongeze kwa mara nyingine kanisa la Kariwa na mtaa wa Majengo kwa ujumla.
But let me congratulate you once again, the Kariwa Adventist Church and the District of Majengo.
Ninapopitia taarifa za maendeleo ya kanisa hili, ninaona mnafanya makubwa katika shamba la Bwana.
When I see the report of the progress of this church, I see that you have done a lot for the work of God.
Na wiki iliyopita tulipokea taarifa ya matoleo jinsi ambavyo mmefanya makubwa ndani ya union yetu.
And we received the offering report of how you offered in our union.
Hebu fikiria ndani ya union nzima ya kaskazini mwa Tanzania,
I think about the Northern Union of the entire Tanzania.
mtaa wa Majengo umekuwa namba 4.
Majengo District is number 4.
Bwana Yesu asifiwe. Mtaa wa Majengo umekuwa namba ngapi? Namba 4. Na ni kwa sababu mnajitolea kumtumikia Bwana.
And it's because you are offering yourself to serve the Lord.
Na ninaamini yawezekana hii ndiyo imemshawishi hata mkurugenzi wa Wakili Union kusema lazima nifike Majengo.
And that's the reason why it has convinced the stewardship director of the union to come and say, I must get to Majengo.
Maana tangu Ijumaa tutakuwa naye ndani ya mtaa wa Majengo.
Because from Friday we'll be with him in the district of Majengo.
Anatamani kuona hawa watu wa Mungu
Of God who do great things in the vineyard of the Lord.
Na ninaamini anayo mengine mazuri kwa ajili ya kuendelea kututia moyo.
And I believe he has many things that will encourage us.
Na mimi imani yangu ni hii,
And my intention is this.
ipo siku tutakuwa wa kwanza.
There is a day we are going to be the first.
Na sio wa kwanza tu katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania.
And not only the first in the union of the Northern Union,
Natamani hiyo namba moja isomeke hata mbinguni,
that I want that number one to be read even in heaven.
ya kwamba hawa watu wamefanya makubwa.
That these people have done great things.
Sasa niwatie moyo.
Let me encourage you now.
Ijumaa panga kuja kumsikiliza mkurugenzi ambaye Bwana amemtuma kwako.
And Friday, plan to come and listen to the director that the Lord has sent.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Karibuni katika injili ya mchana wa leo.
Welcome to the gospel this afternoon.
Nimewambia sitazungumza sana habari za familia kipindi hiki,
I told you I'm not going to speak a lot about family issues during this time,
maana mchana takuwa na muda wa kuzungumza.
because in the afternoon we'll have time to speak.
Maana mambo ya familia yanahitaji kujadili, sio kuhubiri.
You know, family issues are about discussion, not about preaching.
Na ndio maana wiki hii tumezungumza,
And that's why this week we have discussed.
vijana wamefunguka,
And the youth have spoken.
hata vijana wengine wakaanza na kupanga tarehe za kwenda kujitambulisha.
And some even have set dates to go and introduce themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
And praise the Lord Jesus.
Sasa mchana huu hebu tuangalie neno la Bwana.
Now this afternoon, let us look at the Word of God.
Na somo letu la mchana huu
And our sermon this afternoon, it says,
linasema sumu iliyotiwa sukari.
a sweetened poison.
Sumu iliyotiwa nini?
A sweetened poison.
Sukari. Nilipokuwa nikisoma elimu ya sekondari ya juu,
When I was in my high school studies,
miongoni mwa riwaya nilizozipenda sana,
among the novels that I liked the most,
kama sikosei, ni riwaya hii ilikuwa inaitwa Usiku Utakapokwisha.
it is one of those novels that say, When the Night Ends.
Wangapi wamekisoma?
I don't know how many have read that book.
Wangapi wamekisoma Usiku Utakapokwisha?
When the Night Ends. How many have read that title?
Kumbe hapa ni wanasayansi tu ndio wengi.
I see the only scientists here.
Sasa kwenye riwaya hii kulikuwa na kisa hiki ambacho kilivutia sana.
So in that novel, there was this story that was very attractive.
Huyu mama au bibi ambaye alitumia nguvu fulani ya kimiujiza,
This woman who was using some supernatural power,
nguvu fulani ya kiuganga,
some witchcraft, sort of power.
na akabadilisha mitazamo ya wafuasi wake,
And she changed the perspective of her followers,
na hawa wakashindwa kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi.
and they failed to differentiate between white and black.
Na hivyo walipokuwa wakionyeshwa nyeupe walikuwa wanasema ni nyeusi,
So when you bring something that is white, they'll call it black.
na walipokuwa wakionyeshwa nyeusi wanasema ni nyeupe.
And when you show them black, they will say it is white.
Na leo tunahitaji kuona jinsi ambavyo
And today we want to see
watu wa Mungu tunafikia hatua tunashindwa kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi.
how the people of God come to a point where we fail to differentiate between white and black.
Wakati fulani ambapo watu wa Mungu wanalishwa sumu ikiwa na ladha ya sukari,
And when people of God are fed poison, which is sweetened,
na watu wamekuwa wakikimbilia wakadhani ni neno halisi ya Mungu, kumbe ni sumu ya kuwamaliza.
and people of God rush to it thinking that it is the word of God, but it is poison.
Kwa hiyo tunaangalia sumu iliyotiwa sukari,
So they went to see the sweetened poison.
na ni sumu ambayo imeendelea kuwamaliza watu wa Mungu taratibu taratibu.
It is the poison that keeps finishing the people of God slowly.
Na sasa niwaalike kwenye kitabu kile cha Yuda.
Now let me invite you to the book of Jude.
Ni kitabu cha pili kutoka mwisho mwa Biblia.
It is the second book from the last in the Bible.
Na unajua kitabu cha Yuda
And you know the book of Jude,
ni kitabu ambacho kina sura moja tu.
it is a book that has only one chapter.
Ni miongoni mwa vitabu vifupi ndani ya Biblia.
It's one of the shortest chapter books in the Bible.
Lakini ni kitabu ambacho kina mzigo mzito wa kithiolojia.
But it is a book that has a heavy theological burden.
Yaani tunasema ni very theological loaded book. Kina mada nzito za kithiolojia ndani ya kitabu hiki cha Yuda.
It has Theological topics.
Ni kitabu ambacho kimejaa maonyo ya imani.
It is the book that is filled with spiritual warnings.
Na unajua kitabu hiki kimeandikwa na Yuda mwenyewe.
It is the book written by Jude himself.
Na huyu sio Yuda yule aliyemsaliti Yesu,
And as well, it's not Jude that denied the Lord.
lakini ni Yuda yule ambaye ni ndugu yake Yesu, mtoto wa Yusufu.
It is Jude, the brother of Jesus, the son of Joseph.
Unaposoma Marko sura ya 6 mstari wa 3,
If you read Mark chapter 6 and verse 3,
utaona kuna watoto wa Yusufu wanatajwa pale.
you see the children of Joseph mentioned there.
Na hapa anatajwa Yuda pamoja na Yakobo.
And here Judah is mentioned along with Jacob, along with James.
Na Yakobo huyu ndiye aliyeandika waraka wa Yakobo.
And it is James that wrote the book of James.
Hawa ni ndugu zake Yesu wanaoshea baba lakini mama tofauti.
And these are the brothers of Jesus that they share the same father but not the mother.
Lakini na Biblia inaonyesha kwamba hawa ndugu zake Yesu, Yuda pamoja na Yakobo,
Now, when the Bible shows us these brothers of Jesus, Jude and James,
kipindi Yesu alipokuwa mzima hawakumwamini kama Mungu.
when Jesus was alive, they did not believe him as the Son of God.
Walimuona tu kama mdogo wao,
They just saw him as their young brother.
na hawakushawishiwa ya kwamba huyu ni Yesu Kristo.
And they were not convinced that this is Jesus Christ.
Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka,
But after Jesus died and he was resurrected,
Biblia inasema miongoni mwa watu waliowatokea kabla ya kupaa kwenda mbinguni ni hawa ndugu zake.
the Bible says among the people that he appeared before he went to heaven.
Kwa hiyo Yakobo na Yuda
So James and Judah,
walipokutana na Yesu baada ya kufufuka kwake,
when they met Jesus after he was resurrected,
wakaamini kwamba kumbe huyu ni Mesaya,
so they believed that this is the Messiah.
na hivyo wakakubali kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
So they agreed to accept him as the Lord and Savior of their lives.
Na unaweza ukaona sasa Yuda anapokuja kuandika fungu waraka huu
So when Judah is writing this epistle,
pamoja na ndugu zake, ndugu yake Yakobo,
along with his brother James,
hawamwiti tena Yesu mdogo wao,
they no longer call him Jesus, the young brother,
lakini wanamwita Bwana.
but they call him Lord.
Wanamwita Bwana, tena ni Bwana wa herufi kubwa, ambaye wale Wayahudi wangemwita Yawe,
They call him Lord. And the Lord with capital letter L. And if the Jews would call him Yahweh.
maana walimkubali sasa ni Mungu 100%.
So they had accepted him. They were convinced that he's God 100%.
Na hiyo baada ya uthibitisho huu kutokea kwa Yuda
And after this confirmation happened to Judah,
katika mwaka wa 66 hadi 69,
in the book of 60, in the year 66 and to 69,
ndiyo inayosadikiwa ya kwamba aliandika huu waraka wa Yuda.
and this is when it is predicted that he wrote this epistle.
Na waraka huu alikiandika kwa Wakristo wote wa awali.
And he wrote this epistle to all the early Christians.
Ni tofauti na vitabu vya Paulo ambavyo viliandikwa kwa kanisa husika.
It's different to the book of the epistles of Paul that he wrote to the specific churches.
Lakini kitabu hiki Yuda alilenga kuwafikia Wakristo wote ulimwenguni mahali walipo.
But Jude aimed that this epistle to reach every Christian in the world.
Na katika kitabu hiki unaposoma kuanzia fungu la 3,
So when you read this book from verse 3,
unaona hapa ya Yuda alikuwa anawaandikia Wakristo ili kuishindania imani,
he was writing to the Christians so that they must persevere in their faith.
waweze kuishindania imani.
To persevere in their faith.
Na kwa nini awaandikie kuhusu kushindania imani?
Why should he write them to be diligent to go after their faith?
Yuda aliona kwamba katika nyakati hizi
Jude saw that during these times,
ni nyakati ambapo Wakristo wasingesimama imara,
if the Christians would not stand firm,
wangeliweza kunyweshwa sumu iliyotiwa sukari,
they would have been given a poison that has been sweetened.
wangeliweza kumezeshwa mafundisho yanayoonekana ni mafundisho ya Kikristo, lakini kumbe ni sumu inayowaua.
They could be given doctrines that seem to be Christian doctrines, but to be poison that would kill them.
Kwa hiyo Yuda akawaandikia ili waweze kuishindania imani.
So Jude wrote them so that they may be diligent in their faith.
Na sasa niwaalike katika fungu lile la 3 na la 4.
So let me welcome you to the third and the fourth verses.
Neno la Bwana linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu,
The word of God says, Beloved, while I was very diligent to write to you In verse 3, Jude is telling us that
Mara ya kwanza alianza kazi ya kuandikia kuhusu wokovu,
he started by writing about salvation.
lakini akiwa katikati ya uandishi wake kuhusu wokovu
But once writing about salvation,
akaona inamlazimu asishughulike sana na swala la wokovu,
he saw it fit that he should concern himself about.
lakini anapaswa kuwatia moyo kuishindania imani.
He don't concern himself much about salvation, but also encourage them to contend for their faith.
Kwa nini Yuda abadilishe mtazamo kutoka kwenye uandishi wa wokovu na kuja kwenye kuishindania imani?
Why would he change his perspective from writing about salvation to come to contend to faith for faith?
Hapa Yuda alishawishiwa na Roho Mtakatifu,
Jude was convinced by the Holy Spirit.
alivuviwa na Roho wa Mungu
He was inspired by the Holy Spirit,
kwamba katika nyakati hizi za Ukristo
so that in these times of Christianity,
kanisa linahitaji maonyo kuhusu kuishindania imani.
the church needs warning about contention of faith.
Kwa hiyo mtazamo wa Yuda wa maandishi ya kushindania imani
So the writing of Jude to change, to contend of faith,
haikuwa jambo lilitokea kwa bahati,
it was not something that happened by chance,
ila ilikuwa ni mpango wa Mungu ili watu wa Mungu waweze kuishindania imani.
but it was the plan of God so that the people of God may contend for their faith.
Unajua, Mungu anafahamu ni ujumbe upi unaofaa kwa kanisa kwa wakati husika.
You know, God knows what kind of message is necessary for what time for the church.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliona kwenye kipindi hiki cha zama za kwanza za Ukristo,
So God saw that this time of early Christianity,
Yuda anapaswa kuwatia watu moyo kuishindania imani.
Jude was supposed to encourage the people to contend for their faith.
Kwa hiyo nikagundua Mungu anafahamu hitaji la kanisa kwa wakati husika.
So I discovered that God knows the need of the church at a specific time.
Kila sababu unapokuja ndani ya kanisa,
Every Sabbath when you come in the church,
Mungu anafahamu ni ujumbe upi unaokufaa kwa siku hiyo. Bwana asifiwe.
God knows what kind of message is fit for you for that day.
Anajua ni kipi ambacho akikwambia kitakusaidia kusonga mbele katika imani.
He knows what he will tell you will help you continue in faith.
Ndio maana kupitia Roho Mtakatifu alimwambia Yuda aandike kuhusu kuishindania imani.
And that's why by the Holy Spirit, he told Jude to write about contention of faith.
Na sasa fungu la 4 anatuambia kwa nini waishindanie imani.
And verse 4 tells the reason why they should contend for their faith.
Anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa nini?
For certain men have crept in unnoticed.
Waliojiingiza kwa siri.
They have crept in unnoticed.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Who long ago were marked out for this condemnation.
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Ungodly men who turned the grace of our God into lewdness
nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
and deny the only Lord God and our Lord Jesus Christ.
Kwa nini watu waishindanie imani?
Why should people contend for their faith?
Ni kwa sababu kuna watu walijiingiza kwa siri kwenye kanisa la awali,
Because people crept in secretly in the early church.
na hawa ndio Yuda anatamani washiriki waweze kuelewa
And this is the people that the Jude desires the Christians to be aware of.
kwamba kuna watu wako ndani ya kanisa
That there are people in the church,
lakini wamejiingiza kwa siri,
but have crept in secretly.
na hawa watu kwa kweli sio washiriki,
And these people indeed are not Christian, are not church members,
lakini hawa ni makafiri japo wako ndani ya kanisa.
but they are ungodly and they are in, though they are still in the church.
Na hawa watu wanabadili neema ya Mungu kuwa ukafiri, kuwa ufisadi.
And they are changing the grace of God into corruption.
Anachokisema hapa Yuda ni nini?
And what is Jude saying here?
Hawa watu waliojiingiza kwa siri
And these people who have come in secretly
ni walimu wa uongo wanaopenyeza mafundisho ya uongo ndani ya kanisa,
are false teachers who are bringing false doctrines in the church.
na kwa sababu ya uongo wao wanaibadili neema ya Mungu,
And because of their deception, they are changing the grace of God.
na hivyo wanawakokota watu walio ndani ya kanisa,
And they are dragging the people in the church.
na pengine pasipo watu kugundua ya kwamba watu hawa wanawapotosha.
Chafua kanisa la awali.
So they were spoiling or they're corrupting the early church.
Na sasa hapa ndipo Yuda anawaonya washiriki kwamba
That is why Jude is warning the church members that
hawa watu waliotabiriwa na mtume Petro
these people that were prophesied by Peter,
tayari wameshajiingiza ndani ya kanisa,
they are already in the church.
wamejiingiza kwa siri.
They kept in, they came in secretly.
Sasa hawa walimu wa uongo
Now, these false teachers
walioleta sumu yenye ladha ya sukari,
who brought poison that had sweet taste.
Yuda anawaelezea kwa namna gani?
Jude is describing them.
Ni sifa zipi walizo nazo watu hawa?
What are the characters that they have?
Angalia ili fungu la 4.
Now look at verse 4.
Anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
There are people who have come in secretly.
Hiyo ni sifa namba 1 ya hawa walimu wa uongo.
This is one of the characters of these false teachers.
Walijiingiza kwa siri ndani ya kanisa.
They came in secretly in the church.
Yaani hakuna aliyejua kwamba hawa ni walimu wa uongo.
There is no one who recognized them.
Walionekana kwamba ni Wakristo wa kawaida kama Wakristo wengine.
And they came as normal Christians, like other Christians.
Lakini kumbe hawakuwa Wakristo.
But they were not Christians,
Shetani alikuwa amewaingiza hawa kwa siri,
The devil brought them in secretly,
akiwa na lengo la kulibomoa imani ya Kikristo.
having the aim of destroying the faith of the Christians.
Kwa anatamani hawa washiriki watambue kwamba miongoni mwetu kama washiriki
So he wants that the Christians to realize that among us Christians,
yawezekana kuna wanaotumiwa na ibilisi kuibomoa imani.
there are some whom are used by the devil to destroy the faith.
Kwa hiyo walijiingiza kwa siri.
So they came in secretly.
Walijiingiza kwa siri.
They came in secretly.
Lakini anasema watu hawa ni makafiri.
But he's saying these people, they are ungodly.
Ni makafiri.
They are ungodly.
Kwa sababu gani?
Why?
Wanajiita Wakristo, wanajiita washiriki,
They call themselves Christians. They call them church members.
lakini kwa kweli maisha yao siyo ya Kikristo.
But their life is not it does not have Christianity.
Paulo aliwaelezea kwenye kitabu cha Timotheo
You know, Paul describes them in the book of Timothy.
kwamba hawa watu wana mfano wa utauwa,
They have godly appearances,
lakini wakiikana nguvu zake yeye aliyewaita.
but they deny the power of him that called them.
Ni makafiri kwa namna gani?
How are they ungodly?
Kwa maneno yao wanajiita ni Wakristo,
But by their words they call them Christians,
na pengine hata kwa mavazi yao wanavaa Kikristo, lakini kwa kweli maisha yao na mafundisho yao ni tofauti na mpango wa Kristo.
and probably by their dresses they dress as Christians. But their lifestyle and their doctrines are contrary to Christianity.
Na sasa walikuwepo ndani ya kanisa la Kikristo la awali.
Now, they were there during the time of the church, the Christian church at that time.
Sasa sikiliza, hawa walimu wa uongo
Now listen. These false teachers,
walikuwa wanafanya nini ndani ya kanisa?
what were they doing in the church?
Walikuwa wanafanya nini ndani ya kanisa?
What were they doing in the church?
Na walimu wao wa uongo walikuwa wanatokea wapi?
How were they described as false teachers?
Kipindi Yuda anaandika maneno haya,
When Jude was writing great doctrines,
japokuwa kwenye makanisa mengine pia kuna walimu wengine walikuwa na mafundisho mengine.
probably in other churches they would have teachers with other doctrines.
Kipindi cha Wagalatia pia kuna matatizo ambayo walikuja nayo ndani ya kanisa.
You know, during the Galatian time,
Falsafa na zenye uzito na mvuto,
and because of their philosophical arguments which were attractive,
wakaanza kushika mawazo na uelewa wa washiriki na kudhani yawezekana ni ukweli.
they started to capture the thoughts of the Christians in the church.
Na ndipo Yuda anawaandikia
And that's when Jude writes and tells them, contend for your faith.
akawaambia, muishindanie imani, muishindanie imani.
Contend for your faith.
Maana watu hawa wapo ndani ya kanisa na wamejiingiza kwa siri na wana mfano wa utauwa.
Because these people are in the church and they have come in secretly, and they have the example of godliness.
Ndio maana hata Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15
And that is why Jesus in the book of Matthew 7 verse 15,
aliwaonya watu wawe wajihadhari na manabii wa uongo.
he warned people to be careful with false prophets.
Na Yesu anasema manabii wa uongo hawa wanaonekana wamevaa ngozi la kondoo,
And he said these false prophets, they are dressed up in like sheep,
lakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
but inside they are wolves.
Kwa sababu gani?
Do you know why?
Wanaonekana ni watu wenye mvuto wa Kikristo
And they have a Christian attractiveness,
na wanakuja na
Century,
Kuna sumu inayoenea kwa kasi miongoni mwa kanisa ya Kikristo,
and there is a poison that is spreading quickly in the Church of God.
na inawezekana hata ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato,
And probably even in the Seventh Adventist Church.
na ni sumu ambayo ina ladha ya sukari.
It is the poison that is sweetened.
Ni mafundisho yanayoonekana kushika mitazamo ya washiriki,
It is the teachings that seem to grasp the perspectives of Christians.
kama hawa walimu wa uongo walivyojiingiza kwenye kanisa la awali kipindi cha Yuda.
Like these false teachers that went into the early church in the time of Jude.
Ndivyo ambavyo karne ya 21 kuna mafundisho ambayo Ibilisi anayaingiza taratibu taratibu ndani ya kanisa la Kristo.
The same way the devil is bringing doctrines that is bringing them slowly but surely in the church of God.
Na sasa ngoja nikutajie mambo kadhaa ambayo shetani anaitumia kuwakamata Wakristo wa karne ya 21,
Let me mention some of the things that the devil is using to get the people of God.
ili uweze kuwa makini usije ukanywa mafundisho yenye sumu ukidhani ni mafundisho ya Kristo.
So that you are careful that you don't drink the poison and think that it is the doctrines of the Christian church.
Jambo la kwanza, karne ya 21 shetani anatumia fundisho
The first thing, in the 21st century, the devil is using the doctrine of grace.
la neema bwerere.
Free, that is cheap. Cheap grace.
Neema bwerere.
Cheap grace.
Nakwambia ukishamwamini Yesu mambo yanafanya nini?
When you believe that you believe in Jesus, everything is all right.
Yameisha.
Everything is finished.
Watu, shetani anakuja na fundisho la kusimplify neema ya Kristo,
It comes with the teaching of simplifying the grace of Christ.
neema isiyo na masharti,
Grace that has no conditions.
neema ambayo watu wanafundishwa kwamba ukishapokea neema ya Kristo huna haja ya kutunza sheria za Mungu.
When you receive the grace of Christ, you don't need to keep the commandments of God.
Ukishamwamini Kristo hauhitaji utunzaji wa Sabato.
When you believe in Christ, you don't need to keep the Sabbath.
Ukishakubali neema huna hitaji la kubatizwa.
You accept the grace, you don't need to be baptized.
Na ukishapokea neema huna hata haja kusoma Biblia.
When you receive grace, you have no need of reading the Bible.
Biblia atasoma padri au kiongozi atakuja kukufundisha.
The Bible read by the padre or the church leader will come to teach you.
Hivyo shetani analeta fundisho la neema bwerere.
So he brings the doctrine of simplified grace.
Sikiliza, ngoja nikwambie mpenzi.
Listen, let me tell you, beloved.
Neema halisi
True grace.
ni neema inayoendana na sheria ya Mungu.
It is the grace that goes along with the commandments of God.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma Galatia sura ya 3 mstari wa 31
That's why in Galatians chapter 3 verse 31,
utaona ya kwamba neema ya Mungu haibatilishi sheria ya Mungu.
that the grace of God does not do away with the law of God.
Neema ya kweli
Genuine grace
haitoi uhuru wa kuwa na mmomonyoko wa maadili ndani ya kanisa.
does not give freedom to the degradation of morals in the church.
Neema ya kweli hairuhusu mtu kuishi anavyotaka,
The genuine grace does not allow a man to live the way he wants.
ila neema ya Mungu inamweka mtu katika ukaribu na Kristo na kuishi kama Kristo anavyotaka.
But the genuine grace brings a man closer to God.
Na kwa sababu ya karne 21 watu wanapenda uhuru,
And because the 21st century people love freedom,
watu wanatafuta imani ambazo zinaweza zikawapatia unafuu.
people are searching for the faith that will give them
Hivyo wanakimbia katika imani wanayoahidiwa imani neema bwerere.
so they go to the faith that will give them simplified grace.
Sumu iliyotiwa sukari.
Poison that has been sweetened.
Sumu ya pili ambayo inakuwa kwa kasi karne ya 21
The second poison that is growing rapidly in the 21st century.
ni ishara,
Signs, miracles, and wonders.
miujiza na maajabu. Karne ya 21 shetani anapotafuta kuwateka Wakristo wengi,
When the devil is trying to capture many Christians,
amekuja na nguvu ya ishara na maajabu.
he has come with the power of signs and wonders.
Ndio maana unapopita kwenye miji mikubwa kuna matangazo yanapita, njoo upokee muujiza wako.
That is why you go in big cities, you see announcements, come and receive your miracle.
Na watu wakafikia hatua ya kujaribiwa wakidhani ya kwamba ndani ya kanisa
Sugar that has been put in poison that will finish the people of God.
Kuwa makini.
Be careful.
Kuwa makini.
Be careful.
Wengi karne ya 21
Many in the 21st century,
wanasubiri miujiza itendeke ndipo wamwamini Yesu.
they are waiting for miracles to happen, then they believe in Jesus.
By the way, sikiliza hii.
Listen to this.
Ni kweli kipindi cha Yesu, Yesu alitenda miujiza.
It is true during the time of Jesus, Jesus performed miracles.
Lakini Yesu hakutenda miujiza ili watu wamwamini.
But Jesus did not perform miracles that the people should believe him.
Yesu alitenda muujiza ili utukufu uzidi kumrudia Mungu.
He performed the miracles so that the glory will return to God.
Ndio maana wakati fulani Mafarisayo walipotaka ishara,
That is why during one moment when the Pharisees wanted a miracle,
Yesu aliwaita ni kizazi cha zinaa wanachotaka ishara ila watapewa.
Jesus told them it is the generation of corruption, and when they need a sign, they will not receive any sign.
Kwa hiyo watu wa Mungu waaminifu wanaweza kumwamini Yesu hata pasipo ishara. Bwana asifiwe.
So believers of God who are faithful believe in God without any signs and miracles.
Ninapoumwa,
When I am sick,
hata Yesu asiponiponya,
even though Jesus will not heal me,
hata kiruhusu nilale mauti,
if he will allow me to sleep,
bado atabaki kwa Mungu na atabaki kwa Mungu milele.
he will remain to be God and he will remain so forever.
Na bado ninapaswa kumwamini milele na milele, maana bado ananipenda.
And I am supposed to believe him forever and ever because he is God.
Kwa hiyo usitegemee miujiza kujenga imani yako kwa Mungu.
So don't expect miracles to build your faith.
Shetani ataitumia hiyo kukuvuta na hatimaye kuacha imani.
And the devil used that to draw you closer, and finally you will abandon the faith.
Waliojaribiwa kudai ya kwamba kwenye kanisa hili sio kanisa la Mungu maana hakuna miujiza.
Those that were tempted to think that this is not the church of God because there are no miracles.
Nataka niwaambie Mungu yupo ndani ya kanisa hili na anatenda kazi za kufanya.
And I want to tell you that God is in this church and is doing wonders.
Lakini kazi yake haitadhihirishwa kwa miujiza na ishara.
But his work will not be revealed with signs and miracles.
Mungu akikubali kutenda miujiza, jina lake litatukuzwa.
When he wants to perform a miracle, his name will be glorified.
Lakini hata asipokubali kutenda muujiza kwa wakati huo, bado atabaki kuwa Mungu na kiongozi wa kanisa lake.
But if he refuses to do that miracle at that time, he will remain to be a God and the leader of this church.
Jambo lingine, malizia mambo mawili ya mwisho.
Another thing. Let me finish the last two things.
Jambo lingine analolitumia Ibilisi kama sumu,
Well, the other thing that the devil uses as poison,
ushupavu wa kidini. Ushupavu wa kidini. Msaidieni kwa Kiingereza anayejua ushupavu wa kidini au ushupavu wa sheria.
Full pride.
Ushupavu wa kidini ni ile hali ambayo mtu yani anafikiria ya kwamba yeye kwa kuitwa Mwadventista Msabato,
the way that a person thinks that being called a Seventh-day Adventist,
kwa kuitunza Sabato
by keeping the Sabbath,
ni tiketi ya kuokolewa.
that will be the ticket for him to be saved.
Biblia iko wazi,
The Bible is clear.
hatuokolewi kwa sheria,
We are not saved by the law, but the grace of who?
ila neema ya nani? Neema ya Kristo.
The grace of Christ.
Ndio maana nimewaambia neema na sheria huwezi ukazitenganisha.
That is why I told you grace and the law, you cannot separate the two.
Biblia inatuambia sheria kazi yake ni kutuonesha dhambi,
You know, the Bible tells us the law has its duty is to show us sin.
lakini haiwezi kuondoa dhambi ndani yetu.
But it cannot remove the sin inside of us.
Kwa hiyo baada ya sheria kutuonesha kwamba tumetenda dhambi, tunalihitaji neema.
You know, when the Lord shows us we have sinned, we need the grace. We need grace.
Kwa hiyo ukiondoa sheria huwezi ukaifikia neema.
So if you do away with the law, you cannot come to grace.
Maana wanaohitaji neema ni waliotenda nini?
Because those that need grace are those that have sinned.
Dhambi. Na bila sheria huwezi ukajua umetenda dhambi.
But without the law, you can never know that you have sinned.
Kwa hiyo sheria inatusaidia kuifikia neema iliyokoa.
And so the law helps us to come to the grace that saves.
Lakini Mungu, shetani akikudanganya kushikilia sheria kama kigezo cha wokovu,
If the devil deceives you to hold on to the law,
utapotea.
you will get The Lord will help us to recognize sin,
lakini tegemea neema ya Kristo kama chanzo cha wokovu wako.
but depend on the grace of God as the source of your salvation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambao shetani anaitumia kama sumu
The last thing that the devil is using as poison
ni watu kupuuzia maandiko matakatifu,
is the people to be complicit with the scripture.
watu kupuuzia Biblia,
The people to be complicit with the Bible.
na hivyo kutegemea nuru ndogo kuliko nuru kubwa.
To depend on the small light and leaving out the source of light.
Ni njia ambayo shetani amekuwa akiitumia kuwapoteza wengi yumkini wa Adventista.
It is the way that the devil is used to deceive many, even the Seventh Adventists.
Maana yake namaanisha nini hapa?
You know what I mean here?
Wapo wanaojaribiwa kuiweka Biblia pembeni
There are people who are tempted to put aside the Bible
na kuchukua baadhi ya nukuu za nabii wa Mungu Ellen G. White
and to take some of the quotations of the prophet of God, Ellen G. White,
na kusimama nazo kama nguzo ya imani yao,
and to stand as their pillars of faith.
na wakizielewa vibaya pasipo biblical support,
And they understand them without the biblical support.
na wanakuja na hoja hizi na wanavuta usikivu wa washiriki wengi,
And they come with these arguments and they draw some of the Seventh Adventists.
na kwa namna hiyo wanaongozwa kwenda mbali na mapenzi ya Mungu.
And some of them, they are led astray from the will of God.
Nitoe mfano huu.
Let me give you this example.
Ukisoma kitabu cha Kutayarisha Njia
If you read the book of Steps to Christ,
ukurasa wa 28 kipengele cha 4
and chapter 28 and the paragraph, on the third paragraph, and the fourth paragraph,
na ukurasa wa 28 kipengele cha pili, ukurasa wa 33 kipengele cha pili,
and the 30th and page 33, and on the second paragraph,
Mama Ellen mwenyewe anathibitisha kusema
Ellen G. White herself confirms by saying,
maandishi yake ni nuru ndogo ambayo haikanushi nuru kubwa,
her writings are a small light that cannot deny or deny the greater light.
na hivyo mafundisho yake ya lazima yajengwe ndani ya Biblia.
And therefore her teachings must be constructed on the Word of God, the Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa bahati mbaya ni wapo washiriki wanaokuja na mafundisho
Now, the unfortunate thing is this. And there are Christians who come with doctrines
ambayo hatuoni sapoti yao ndani ya Biblia,
where we don't see their support in the Bible,
lakini wakijisimika kwenye nukuu chache za nabii wa Mungu Ellen G.
but they are putting their foundation on the teachings of Ellen G.
White.
White, the writings.
Mfano ni huu. Siku moja nikakutana na rafiki yangu moja mtandaoni,
One day, I met with a friend of mine online.
kaona posti zangu kwenye Facebook,
He saw my posts on Facebook.
akanifollow, akaniambia, rafiki,
He followed me and said, friend,
una habari mapambo yanayotumika kupamba mimbari kwenye kanisa la Wasabato ni ibada ya sanamu?
you know, the decorations that I used on the altar in the church, it is idol worship.
Nikamwambia kwa kweli sijui, labda uniambie.
I said, I don't know, maybe you enlighten me.
Akaniambia ni ibada ya sanamu zile.
It is the idol worship.
Nikaenda naye taratibu, nikamwambia umesoma wapi?
So I went with him slowly. And I told him, where did you read?
Akaniambia nimesoma kwenye kitabu cha Vita Kuu.
I saw it in the Great Controversy, the book of the Great Controversy.
Nikamwambia vema,
And I told him, very good.
lakini kitabu chochote cha Ellen G.
But
White
any book of Ellen G. White,
ili unachokisema kiwe kweli,
for what you are saying to be true,
lazima kiwe na biblical support.
it should have a biblical support.
Kwa hiyo ili niweze kuamini unachokisema kwenye kitabu cha Vita Kuu,
So for me to believe what you are saying in the Great Controversy,
nipatie sura ya Biblia ambayo nabii ameitumia kujenga huo mtazamo.
now give me a biblical scripture that the prophetess has used to construct that argument.
Akakosa.
He failed to give me.
Alipokosa nikamwambia,
When he failed to give me, I told him,
ukiona umesoma nukuu yoyote ya Ellen G. White
if you find yourself reading any quotation of Ellen G. White and you understood it somehow,
ukalielewa namna fulani, ukikosa biblical support ya uelewa wako,
if you fail to have a biblical support of your understanding, the mistake is not
kosa sio cha kitabu,
Don't take some of the quotations and